Karibu tena mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno subscribe lililoandikwa hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Nadhani hautamisi habari yoyote ya kimichezo kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo wewe fanya hivyo nilivyokuelekeza ili usipitwe na habari zetu kila tunapokuwekea. Jana klabu ya Yanga imecheza mchezo wake wa pili dhidi ya Geita Gold, ambayo ni timu imetoka kupanda daraja kuingia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu wa 2021 2022, na klabu ya Yanga imecheza mchezo wake wa pili siku ya jana na kuweza kujipatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold. Hata Geita Gold huo ni mchezo wake wa pili ambao wamepoteza. Kwa hiyo baada ya kupata matokeo hayo, Yanga amebakia kusalia katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Sasa habari kubwa ambayo imesababisha ni kuletea hii taarifa ni msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, Haji Sunday Manara, amezungumza kwa wale ambao wanaibeza klabu ya Yanga, hasa ni kwa wale mashabiki wa Simba ambao wanaitolea kauli mbaya au kuisema vibaya klabu ya Young Africans. Ameliposti goli ambalo walilipata jana Young Africans na kuandika maneno yafuatayo: Makolo wanasema timu yetu sio nzuri kwa kuwa tumewafunga Geita goli moja tu, eti wametoka kupanda daraja juzi. Haki ya Mungu, uzuzu hauhitaji juhudi kubwa. Yani wamesahau siku chache nyuma tumetoka kuwapakata goli hilo hilo moja tulilowafunga Geita. Okay, kwa hiyo Makolo Mashtobe, na nyie mmetoka kupanda nini? Ubuyu au? Makolo na Geita wote mmekula kimoko kimoko. Tulizeni visebenebi hivyo. Hayo ndiyo maneno ya Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambayo ameyazungumza baada ya watu kuwa wanabeza ushindi wa goli moja kwa kila mchezo ambao wanaucheza klabu ya Young Africans. Ligi ya mwaka huu wa 2021 kwenda 2022, hii ni ligi ngumu sana ambayo kila timu inataka kushinda na kila timu ina ushindani na kila timu ilijiandaa vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa timu nyingi kuweza kupata goli nyingi kwa kila mchezo ambao wanaucheza. Una maoni gani juu ya hicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kuelekea kwa wale mashabiki ambao wanaibeza klabu ya Yanga kwa kila ushindi ambao wanaupata wa goli moja moja kwa kila mchezo ambao wanaucheza hivi sasa? Weka comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.